Wewe Joshua. Joshua, hebu toka bwana uende shule bwana.
Peni na madaftari sina.
Unamaanisha?
Madaftari yameisha na peni.
Yameisha vipi wakati wiki iliyopita nimekununulia madaftari mengine? Hivi mimi nitakuwa nafanya kazi ya kila siku kukununulia madaftari wewe?
Mwalimu kasema nisipoenda bila madaftari nitashindwa kusoma.
Utashindwa kusoma. Sasa nataka uende hivyo hivyo na hao walimu ndio wakununulie madaftari. Mimi siwezi kufanya kazi ya kijinga. Kila siku niwe nakununulia madaftari. Potea nenda. Sina hela. Sawa, sina hela.
Shikamoo mjomba.
Marhaba.
Safari hata mjomba nimekuona. Kila siku nikimwombaga babangu vitu vya shule huwaga anipi.
Hilo mbona rahisi, nitakusaidia hilo. Baada ya nusu saa nitakutana naye baba yako. Ile nyumba tunayojenga kule si unapajua?
Ndio.
Uje tufanye ufanye kama hatujaonana. Uje pale atatoa. Umuombe pale pale hela atatoa hela yako mahitaji ya shule.
Sawa, nitakuja mjomba.
Umesikia sasa mzee? Kwenye hii swala ambayo mimi nimewapa, wewe nitakupa 50,000 na wewe nitakupa 50,000. Labda ukifanya kazi kwa vizuri ndio nitakumalizia laki. Tumeelewana? Mimi sitaki niwatapeli kwa sababu haya ndio majukumu yangu.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo mjomba. Shikamoo shangazi. Baba, nikopo naomba hela madaftari.
Joshua, asubuhi si umekuja umeniomba hela nikakwambia nitakupa jioni. Unaponiona mimi nipo na watu naongea nao watu wazima, hutakiwi kuingilia. Sawa? Hela yako nitakupa jioni. Sawa mwanangu, naenda kasome hivyo hivyo.
Dogo njoo.
No.
Uko unataka madaftari mangapi?
Matatu na rula moja na peni na penseli.
Na nini? Shilingi ngapi?
Daftari moja ni 1000.
Na peni na penseli?
Peni 200 na penseli 200.
Ah. Sasa mzee nampa hii 4,000 huyu. Kuna ile makubaliano utakata kule hela. Kanunua itabakia shilingi 100 hapo, nunua pipi hapo.
Asante.
Sasa nani Joshua?
Njoo kwanza huko bado tumemaliza maongezi. Tuendelee na maongezi yetu sasa.
Joshua,